Sana media, niko na jambo kidogo sana. Mimi naitwa Engineer Kevin na leo nataka niongee kitu moja peke yake leo ama mbili. Kitu nataka niseme hivi, nimeona ile vita ambayo inaendelea Kenya hii, kumbe niliona kumbe si vita ya kupiga William Samoei Ruto, ni vita ya ODM na ODM, Oburu na wakina Sifuna wanapigana. Kumbe si vita ya Ruto, ni vita ya ODM na ODM. Mimi nataka niambie Mheshimiwa Oburu Odinga, senator wa Siaya County, party leader wa ODM. Nimesikia ati mumeita mkutano ya ODM. Mimi nataka nikuombe, kama unataka kuita mkutano ya ODM, tunataka kwanza tuelewane kwa ODM ndio tuende hiyo mkutano. Hatuwezi enda hiyo mkutano kama hatujaelewana. Hatuwezi wacha wengine nje because ndugu yangu, nimeona hii vita kumbe si ya Ruto. Hii vita ni vita ya ODM, Oburu Odinga, sijui mara linda wananchi, kuna linda ground, kuna ingine linda wananchi, na yote ni ODM. Si kutoa William Samoei Ruto. Hata wanajua William Samoei Ruto ako sawa pa mali yako. Hawataka kupigana na Ruto. Wanapigana na Oburu, Oburu pia anapigana na Sifuna na Babu Owino. Mimi nataka niambie wale wanaongoza ODM, Gladys Wanga. Kama wewe unajua wewe ni kiongozi wa ODM, ODM iongozwangi na kifua. Raila Amolo Odinga wakati alikuwa hai, wakina Babu Owino walikuwa wanapiga kelele, lakini Raila Amolo Odinga alikuwa anajua vile anaongea na watu wake. Wewe ni baba na wewe ni mzee kwa Raila Amolo Odinga. Mimi nataka nikuombe kama ODM, chukua ile niendo ya ndugu yako vile ndugu yako alikuwa anaongoza ODM. Wacha kupiga kifua. Gladys Wanga awache kukumislead. Wakina Sif nani? Wakina nani? Opiyo Wandayi. Opiyo Wandayi hao walipewa kazi na serikali ya William Samoei Ruto. Na kitu ambayo wanataka wafanyie sisi kama Wakenya ni maendeleo. Wawachana na mambo ya politics. Wewe kama ushapewa mambo ya CS, fanyia wananchi kazi. Wewe ulipewa ministry ya pesa, saidia Wajaluo wapate kazi. John Mbadi, nani Opiyo Wandayi, mambo ya energy. John Mbadi same ya pesa. Tunataka stima iwake kila mahali Luo Nyanza. Lakini kitu ambacho tunabaki tukilia, ODM inaisha na Oburu Odinga anaangalia. Hatuwezi kubali kwenda hiyo PG ya ODM. Hatuwezi kubali kwenda PG ya ODM na kuna wengine wako nje. Hata mimi usipojipanga nitakuwa nje.
Riek. Hey, leo umeongea.
My friend, nimetembea Kenya, nimetembea Kenya jana, leo nimetembea Kenya my friend Mnyelesosi, nimeona ODM isipojipanga tutabaki wawili kwa ODM.
Kwa dakika 3 imeisha.
Utakuwa na ODM A, mimi nakuwa ni ODM B. Lakini hatutakubali ODM iishe na ODM Raila Amolo Odinga ndiye atuongoze. ODM imekuwa 20 years. Lazima Oburu Odinga ita mkutano tuongee kama ODM kwanza, ndio tena tuite PG. Hata kama utakuwa party leader, hatujakataa wewe ndio party leader wa ODM, lakini hatuwezi kubali kwenda meeting na ODM iko mara mbili. Tutauana kwa hiyo meeting, tutauana because hata mimi najua vile mlininyang'anya ticket ya 2022, mtakuja kuninyang'anya tu. So mimi nitajipanga na chama yangu, msipojipanga. Hawa kina wanapiga ODM, wanasupport ODM mara sijui mara nini. Hawa watu wasimamangi, hawana sera, hawana agenda. Sisi kama watu wa ODM, mimi kama engineer, mimi niko na nia ya kusema na ODM. Vile nilisema na 2022 wakaninyang'anya because walikuwa wanasema mimi sina pesa. Mimi nataka nikwambie wale ambayo wanataka kusupport ODM, wewe support ODM juu ya tumbo yako, lakini tunataka ODM iendelee miaka tena miaka 10 ambayo inakuja. So Oburu Odinga, ita mkutano tuongee, alafu tukishaongea tutakubali, hatujakataa, tuopishwe kama wewe party leader wa ODM, Kenya isonge. Ndio tukisupport William Samoei Ruto, tunasupport William Samoei Ruto na nini? Na sauti moja. Asante sana.
Sara.